Kipi kilikufanya uende China na kipi kimekurudisha tena Tanzania?
Kilichonifanya kwenda China ilikuwa opportunity. Kwamba niliona opportunity nikasema let me grab it.
Mm. Mm.
Kwa sababu sikuwa na kazi permanent wakati ule.
Mm.
Ya, sikuwa na kazi permanent na nikaona ile audition kwamba kuna audition. Unajua watu wengi huwa wanaona aibu kwamba mimi fulani niende pale kwenye audition, halafu nikifeli inakuwaje?
Mm.
Na wale watu walikuwa na cameras wanarekodi vipindi.
Mm.
Lakini kipindi kile ni kipindi ambacho yani nilikuwa kama vile kama afya ya akili hivi haijakaa sawa, unajua.
Mm.
Ndio nimetoka kwenye separation ile.
Mm.
Yani bado kuna vitu vingi vinatembea kichwani kwangu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaenda kwenye ile audition. Bahati nzuri nikapata nafasi.
Okay.
Ya, nikapata nafasi, nikaenda China, nikaajiriwa. Basi maisha yakaenda hivyo.
Kwa China umekaa for how long?
Well, almost 6 years I think. Sababu nimeenda 2017 mwezi wa 3.
Mm.
Na nimerudi 3 weeks ago. Kwa hiyo kama miaka 6.
3 weeks ago. Life in China as an artist ikoje? Hasa from Africa.
Ya, tofauti. Tofauti sana. Sana. Yaani wakati naenda nilikuwa na expectations zangu tofauti kabisa yani. Lakini nilipofika nikakuta maisha yako tofauti na picha nilokuwa nayo kichwani.
Mm. Mm.
Tofauti kabisa. Yaani kuanzia kwenye vyakula, kila kitu. Yaani nilisuffer sana wiki za mwanzo.
Mm.
Yaani kila sehemu ukienda hakuna unachoweza kula hata kimoja. Kwa hiyo, struggle was real.
Okay. Nyoka nyoka nini?
Nyoka kiukweli sijabahatika kuona nyoka, ila vyura. Yaani hata kwenye supermarket ndogo ndogo ukienda unakuta, yani ambao wako kwenye aquarium wanaogelea, ambao wameshachinjwa, wamechunwa, wako pale.
Wanakula.
Yani yeah, ni chakula kawaida.
Wanauza chura na watu wanakula.
Wako packed vizuri. Yani ukienda supermarket kawaida tu yani.
Hapana, mi siwezi. Eh?
Si by the way, siwezi kusema sijala na siwezi kusema nimekula, kwa sababu wale chura ni wakubwa diva.
Uliwahi kula chura?
Unaweza ukajua umekula kipapatio cha kuku, kumbe umekula paja la chura.
Mm.
Kwa hiyo mimi as long as sijawahi kuhudhurika, sijui, ila siwezi kusema for sure kwamba sijala na siwezi kusema kwamba nimekula, kwa sababu sijawahi kununua chura nikapika, lakini tunakula kwenye restaurants.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo kama unakula restaurants, well, sometimes unajua magumashi yanaweza kafanyika, ukafika pale unakuta chakula kinaitwa jina la Kichina, wewe bado unaona mtu anakuambia kizuri, kina taste nzuri, wewe unapiga.
Mm. Unachagua. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, inawezekana nishakula sana lakini sijui.
Lovey dovey.